Miaka Kobe.
Bwana, hongera sana kwa show kali sana ambayo umeifanya.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanangu, umeanza kitambo lakini bado unawakanya watoto wa sasa hivi. Nini siri?
Hamna, kawaida tu katika mziki. Isitoshe mimi wadau wangu nimekuwa nao, nimeanza nao tangia 2009 huko kabla mziki hujaanza kupigwa katika media au kusapotiwa. Ina maana kwa kifupi, yani mimi nakuwa nao wadau wangu kuanzia hapa hadi hapa tulipofikia. Ukipiga mahesabu sio chini ya miaka 12 13 nipo nao. Kwa ina maana ukiangalia mimi naimba, wasanii wengine wanaimba sasa hivi, kipindi hicho wanatuangalia sisi kama role model wao, hadi leo hii wanaimba. Kwa ina maana mimi hawa ni fans wangu nilokuwa nao, usione wananishangilia. Nikipiga ngoma yangu mwingine anakumbuka da, kipindi hichi niko nasoma, au mwingine anasema da, kipindi hichi niko na matatizo fulani, au mwingine kipindi hichi niko nafanya kitu fulani. Kwa kadri nyimbo zangu nazoimba zozote, yani kuna mtu inamgusa katika kichwa chake, kwa sababu mimi ni mkongwe, yani zinagusa katika enzi zetu hadi leo hii Singeli ambapo imepokewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Bwana Man Fongo, mimi nimefuatilia baadhi ya show zako. Wewe siku hizi sio mtu wa kuambia watu wanyoshe mikono juu na nini. Wewe unafanya kilichokuleta furaha.
Yani mimi ndo kazi yangu yani, sifagili mambo mengi. Mimi natia fimbo mikwaju, nimemaliza, tunaondoka. Wanacheza wanacheza, wanaimba wanaimba. Sasa kila mtu aje mikono juu, twende kushoto kulia, hamna. Tuimbe, tucheze, tufurahi, tuenjoy.
Yeah. Bana, umedrip sana. Nilikuona uko na bebe fulani kali sana, imezingatia huu muonekano.
Ya ndo mke wangu ndo anani design katika mambo yangu yote. Yeah.
Nilikuwa nimekaa na mashabiki zako hapa nasema sijamuona Fongo siku nyingi, haonekani sana kwenye show. Nini shida?
Mimi kwenye show naonekana, sema sijakuwa Bongo, niko nipo Canada. Yani nimerudi hapa naona kama wiki ya pili Tanzania. Kabla kwenda Canada niko nipo Paris. Nimetoka Paris nikaenda Reunion ambao ni kisiwa ambacho kinachopatikana Ufaransa. Nimetoka hapo tukaenda tena Ufaransa ndani ndani katika show za Nyege Nyege Festival. Nikatoka hapo nikaenda nikapiga show za Yoma. Nilipotoka katika Yoma nikaenda Afro Singeli nini Afro Fest sio. Nimeenda nimezipiga zote, niko natua Europe. Kwa nimerudi Tanzania na wiki ya pili. Kwa huwezi ukaniona kati na zaidi ya miezi 3 au 4 nipo Ulaya.
Na maokoto nao ndio hivyo hivyo.
Kawaida.
Mungu anasaidia. Bana, leo AFCON CHAN imezinduliwa Tanzania. Alafu Singeli imeheshimishwa. Yenyewe ndio imekuwa Singeli Festival kuonesha muziki wetu. Zungumza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na hili tukio.
Na kwanza napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa alichokifanya kutuheshimisha wasanii wa Singeli, kutupa nafasi kubwa katika siku ya leo, kuifanya CHAN ika CHAN Fest pamoja kuunganisha na Singeli Fest, kushirikiana na uongozi wa sanaa, utamaduni na michezo na waandishi wa habari hapa Tanzania ukisimamiwa na kiongozi wetu Waziri Nani Kabudi, bila kusahau Ishengoma pamoja na Dr. Msigwa na wengine wakina Kedmuni Mapana. Wengi sana viongozi wetu wameamua kutushika mkono na serikali yetu imeamua kufanya mziki wa Singeli kuwa mziki wa taifa na kutufanya katika siku ya leo kutuheshimisha kwa heshima kubwa zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, napenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema kama mmetuamini basi na sisi tutaendelea kuwashika mkono kama mlivyotushika sisi mkono na kuhakikisha mziki wa Singeli unaenda international kama sasa hivi tunavyokwenda international na kuitangaza Tanzania na kutangaza mziki wetu wa Singeli. Singeli to the world, Tanzania to the world.
Bwana, Singeli kwa dunia.
Asante.
Poa poa mwanangu. Fresh.